Tu hoja ambazo zimetolewa. Moja ni hoja ya mamlaka ya mji. Ni kweli wananchi wa Sirari waliahidiwa na Mheshimiwa Mzee Pinda wakati akiwa waziri mkuu kwamba watapata mamlaka ya mji, lakini Mheshimiwa Majaliwa alipokuja kwenye uchaguzi kwenye kampeni mwaka 2020 akaahidi mamlaka ya mji Nyamongo na Sirari. Na hata juzi alipokuja tulizungumza, akatoa maelekezo kwamba huu utaratibu wa kisheria ufuatwe, tupeleke maombi, watafanyia kazi. Hoja ya wajumbe ni kwamba maombi yakifika ofisini kwenu, basi leo kama mlezi wa mkoa wa Mara uyapokee na kwa spidi kuongeza nguvu, kwa sababu ni hoja ya kisiasa katika ukanda ule. Lakini sisi kwa kiwango kwa ngazi ya halmashauri, kata zile walikaa kupendekeza, Nyamongo walikuwa kushauriana namna kuongeza baadhi ya maeneo, tukamaliza kwa baraza la madiwani likaunga mkono, imebaki ngazi ya DCC kwa maana ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, iende TAMISEMI, iende kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli makamu mwenyekiti, basi naomba pia kwenye dayari yako watu kwamba kuna maombi hayo tutayafikisha mbele ya mamlaka, kimpendeza Mheshimiwa Rais atamke hilo. Hilo ni neno sambamba na maeneo mapya, kwamba ni kweli kata ya Mwema sio tu kwamba ina uongozi wa kichama kata mbili. Hii kata ina koo mbili ambazo zina uhasama. Lazima mwenyekiti anyoshe maelezo. Pamoja na kata kilichopelekea kwamba kuwa na kata mbili za kichama ni kurahisisha utendaji. Lakini mbaya zaidi ni kwamba koo moja ukiteua koo hii hawa wanaweza kumpinga huyu. Diwani aliyopo sasa yuko 50 kwa 50. Yaani yeye duniani hayupo, ahera hayupo. Kwa sababu akifanya jambo bahati mbaya kwenye koo hii, umependelea kwenu. Akifanya upande huu kama kwa mfano Kasumbura ni kadogo, wanaleta lawama. Kwa hiyo hiyo hoja ni kwamba ilitakiwa wale wapewe kila watu hiyo koo, kwa sababu hawajaridhia kuwa pamoja sana. Na ndio hoja ambayo naongelea makamu mwenyekiti. Kwa hiyo wale ni kwamba wapate kata za kiserikali ili unapopeleka uchaguzi wachague diwani wao na hawa diwani wao. Lakini sambamba na hiyo, ulikuja mwongozo wa serikali kwenye jimbo hili na nchi nzima. Viongozi kwenye kata mbalimbali wakaambiwa waangalie maeneo mapya. Kwa hiyo wakapendekeza vitongoji vipya, wakapendekeza vijiji vipya, wakapendekeza kata mpya, na haya mambo ya majimbo mengine hatukuchangia, lakini kata zipendekeza tukapeleka serikalini. Sasa juzi nimeuliza swali bungeni, msimamo wa serikali ni kwamba kwa sasa wataendelea kuimarisha maeneo mapya yaliyoanzishwa, baadaye wataangalia umuhimu wa kuanzisha maeneo mapya. Ndio maelekezo Mheshimiwa Rais, ndio kauli ya serikali bungeni kwa swali ambalo mimi niliuliza. Lakini hayo ndio majibu ya serikali. Lingine ambalo nimezungumza kama mwenyekiti, nimesema kwenye jimbo hili hauwezi kufanya siasa bila kuzungumzia mahusiano ya biashara kwenye mpaka wa Sirari. Umesema hapa, lakini kweli ni kwamba akikutwa kijana ana pikipiki, ana simenti mbili kwenye pikipiki, ana sukari kadhaa, ana mafuta ya kula, shida ni kubwa kule Sirari. Kitendo hicho kimejenga chuki sana kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi na nyinyi viongozi. Na wapinzani wanapata political mileage kwa sababu wanaambia hatuwezi kuwatetea. Na kuomba chonde chonde tuwekee utaratibu wachuuzi wadogo wadogo, huduma za kawaida, watu kuwe na utaratibu, tulipie kodi kidogo, tuvuke bila kufukuzana, bila kupigana mipini na bila vijana wetu kunyang'anya pikipiki na kutaifishwa. Vile vile huwezi kufanya siasa hapa bila kuweka sawa hifadhi ya Serengeti na mahusiano kata tano. Tumeshaleta mapendekezo, naomba chonde mkuu wa mkoa nayo, waziri wa maliasili nayo yafanyiwe kazi, wale watu waishi pale kwa utaratibu bila bughudha, ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kushinda. Hawezi kufanya siasa hapa bila kuzungumzia habari ya mgodi wa Nyamongo na wananchi ambao wanazunguka. Yako mambo mawili na mimi nitagusia hapa. Niseme mbele ya wananchi hao, viongozi hao, hakuna jambo tumezungumza kinagaubaga kwa kujadiliana kwa muda mrefu kama CSR. Na tumekaa humu kwenye ukumbi mara nyingi tangu nimekuwa mbunge, ndio jambo ambalo limetumia muda mwingi sana. Bahati mbaya limepotoshwa sana. Makusudi, sio kwamba ni makusudi. CSR ni kweli kanuni zimekuja. Leo hapa walisema hii kanuni ni ya Waitara. Maelezo yao kule ni kwamba kanuni ni ya Waitara, kanuni ni ya serikali. Na kanuni hizi madiwani wamejadili sana. Maombi ya watu wa Nyamongo na maeneo ya jirani ni kwamba kanuni imeshakuja, tupokee maoni haya, tukapitie kanuni yafanyiwe kazi, tuangalie faida na hasara, na kusiwe na upotoshaji wa namna yote ile. Tumeenda ziara mbalimbali Madiwani hao wamepelekwa Geita, wamepelekwa Kahama, wamefanya semina kwenye ukumbi huu. Afisa madini wa mkoa amekuja, naibu waziri wa madini amekuja, imekuja kamati ya bunge, madiwani wote walikuwepo. Wakaelezwa ni kanuni ya nchi nzima iendelee kutekelezwa, tunapokea maoni, kanuni inatekeleza sheria, katika utekelezaji maboresho yatafanyika, tutapeleka maombi. Na kaambiwa kaeni muandike nini mashauri. Na mimi nilishapeleka mpaka kwa waziri. Kwa hiyo jambo limeshapokelewa, kazi imepokelewa kwenye chama, sasa tunaona kulifanyia kazi kama mwenyekiti, kama mlezi wa mkoa kwa Mara. Na hata madiwani pia wanafahamu kwamba tumefanya namna. Mengine yote ambayo yanaendelea ni mambo ambayo sio sawa sawa. Lakini vile vile jambo lingine ambalo limezungumzwa hapa ni soko. Mkutano wa Sirari, hoja hii nilizungumza na wananchi wakazungumza na majibu yakatolewa. Juzi nilikuwa na swali bungeni kabla ya Idi, swali la msingi. Majibu ya serikali ni kwamba zimetengwa fedha shilingi bilioni 1.6. Soko lile la eneo la mpakani lilijengwa, soko la kimkakati, soko la kimataifa litajengwa. Kwa kuanzia kwa awamu ya kwanza serikali imetenga shilingi bilioni 1.6 na ni mwaka huu wa fedha, sio mwaka ujao. Lakini pia tumepeleka maombi ya kujenga stendi pia kimkakati, ili eneo lile sehemu ya biashara liwe na hadhi, tufanye biashara stahiki, lakini pia hata magari na mabasi ambayo yanapaki pale yawe yanaenda Trans Kenya na Tanzania, tuweze kupata huduma mbalimbali. Haya mengine, makamu mwenyekiti, kwa mfano kujenga shule ya msingi Kuruya, hali mambo ya halmashauri. Sidhani kama kwa sababu tumeenda pale Kuruya, nilifanya mkutano wa hadhara, wakasema kwamba wanataka kujenga shule ya msingi, wakaona mgogoro wa ardhi, nikawaambia malizeni mgogoro. Juzi tulienda Mheshimiwa Lusinde kwenye kata ile ya Nkuru, wakauliza, nikamwambia leteni document, na mimi kwenye mfuko wa jimbo nimechangia shilingi milioni 5 na baadaye nyingine ndio milioni 10 kuweza kujenga. Kwa kama mpo tayari mgogoro umeisha, leta tayari tuendelee ujenzi. Ndio tulichokubaliana katika eneo hili. Kwa hiyo tunafanyia kazi, na ni kweli kuna changamoto ya wananchi ambao habari ya barabara tumeongezea fedha kiasi kwenye barabara. Hii mvua inaathiri sana. Na watu wa Tarime nataka niwaambie, katika watu ambao wanapenda kumshukuru sana Mungu kwa kuwanusuru na majanga ya kuharibika barabara ni watu wa Tarime na mkoa wa Mara kwa ujumla wake. Makamu mwenyekiti juzi alikuwa Rufiji, hali ni mbaya sana. Juzi mliona mliangalia Hanang, hali ilikuwa mbaya sana. Mliangalia Arusha, hali mbaya sana. Katika jimbo langu mimi tuna changamoto kubwa ya daraja hata shilingi milioni 756 kuunganisha kata ya Matongo kuja kata ya Kibasuka. Lakini maeneo mengine ni barabara udongo, mishahara na vitu vingine. Na barabara hizo ambazo nataja ikiwepo Nyarukoba, mkandarasi yupo. Shida iliyopo ni kwamba wakati mvua inanyesha huwezi kujenga. Na tumeambia mara kadhaa na diwani amekuja pale mpaka injinia wa TARURA, maeneo yote ambayo ni barabara mbovu kwenye kata jimbo zima tumeziainisha, zimeingizwa kwenye mpango, makandarasi yanapatikana, watu hawezi kwenda site kwa sababu mvua inanyesha. Lakini mvua ikiomba taratibu ikaisha, nataka niwahakikishie kwa fedha ambazo tunapata, hata fedha baadhi ya CSR madiwani walipanga kupeleka fedha hizo kwenye barabara, na kuna fedha kwamba hapo kununua mitambo, tukaona mitambo inachelewa sana, tukasema fedha hiyo ibadilishwe haraka sana iende kujenga barabara kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niseme niseme? Makamu mwenyekiti, nataka nikuhakikishie tumekubaliana humu kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ndio kipimo. Hii sauti ambayo inatoka nzuri namna hii lazima igeuzwe kuwa kura za CCM na ushindi wa serikali za mitaa. Na mipango tunayopanga yote kwenye vikao, mipango tunayopanga yote kwenye vikao ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda. Kuna watu wanapiga kelele huko nje, nataka niwahakikishie kelele za mlango hazimzuii ng'ombe kulala, na kelele za chura haziwezi kumzuia ng'ombe kunywa maji. Ninachowaambia tu ni kwamba mjipange. Mimi mbunge wenu hapa hatuna mtoto sokoni. Serikali za mitaa mtakuwa hapa full swing. Yeye niendeni mkateua watu ambao wanakubalia, msiweke ndugu zenu kwa upendeleo. Mkiteua wagombea wazuri, mimi na diwani wa kata, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya, tutapeleka ushindi mkoani 100% katika jimbo hili. Na hiyo itakuwa ni salamu za kuelekea 2025. Makamu mwenyekiti, nakushukuru sana. Niseme neno la mwisho kwamba sisi kama viongozi wa wilaya hii chini ya kamati ya siasa, viongozi hawa wana CCM hawajasahau. Niliwaambia kwamba iko wakati walikuwa wanabeba vipepsi kwenda Tarime mjini pale, amevaa nguo ya kawaida kwenye kikao cha chama, akifika anavaa CCM, Kikao kisha anavaa kawaida. Uongo kweli? Hiyo hali tumefuta sasa hivi. Mtu anavaa nguo ya CCM kutoka nyumbani kwake mpaka mjini na anarudi. Uongo kweli? Hata sokoni kwenye sherehe anaenda na nguo ya kijani. Nataka niwaambie, niombe mbele ya makamu mwenyekiti. Hii kazi niliomba mwenyewe. Hakuna mtu amenituma. Na kazi ninaijua. Kazi ninaiweza. Nguvu ninazo. Sababu ninazo. Na kiboko cha wale wapinzani vinyago nimechonga mwenyewe. Haki ya Mungu nataka niwahakikishie. Wamesema kwamba eti 2025 jimbo ni la kwao. Hata sio mimi. Mpo tayari? Mpo tayari? Alipokuja mzee Mangula mwaka 2020 pale kwenye mjini, tulipiga maneno makali, mbona mwenyekiti wa chama akamwambia mzee, sisi ndio lugha yetu, wewe unataka ushindi. Sasa mimi nataka nikuombe na wewe. Sheria nyingi nyingi hapa Tarime kwenye uchaguzi, kama mimi ndio mgombea wa chama hiki hapa, sheria nyingi nyingi zitakuwa zimeishia pale Kirumi. Nataka nirudie, kwa sababu dawa ya moto si moto. Dawa ya moto ni nini? Ili jimbo ninataka tuweke heshima. Kazi tumefanya kubwa, tumetoka jasho na damu, na makamu mwenyekiti ndio mlezi wa chama hiki mkoa wa Mara, Chandi mwenyekiti wa mkoa, Ngito mwenyekiti wa wilaya, mbunge ni Waitara. Haitawezekana mpinzani kutamba katika jimbo hili kwa kisingizio cha demokrasia. Nimeshasema nendo kaa utulie, subiri ushindi. CCM oye! Mama Samia oye! Asante sana, asante sana.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.